Slaa ambaye yeye mwenyewe ana historia chafu kabisa kanisani katoka kwa utovu wa uadilifu, kenda chama cha CCM baada ya kutemwa kwa sababu ya kosa alilofanya alipokuwa kwenye utumishi wa Mungu, wakamkata jina, akahama chama kingine. Baadaye mwaka 2015 akakihama chama chake alichokijenga kwa kupewa vitu vidogo vidogo na kusaliti na kwenda mpaka kupewa na ubalozi. Na ukicheki historia yake kama balozi, hajawahi kuleta hata ajira moja Tanzania, hajawahi kusaidia chochote, hajawahi kuleta uwekezaji kutoka huko alikokuwa miaka 4.